James Turpa Turpa nje ya chaki huyo hapa kaka yetu kabisa.
Yo. Oh yeah.
Yeah, my brother.
Oh yeah, Kennedy, hongera sana kwa kushabikia ama kuishangilia Chelsea the Blues.
Bwana we.
Hiyo nakupa hongera sana.
Kaka ndo forex pekee nilo.
Yo, unajua kwa nini nakupa hongera? Kwa sababu ya wachezaji wa Chelsea wamefanya kitu ambacho nadhani kinatakiwa kufanywa na watu wengi sana, hasa ambao wana uwezo wao.
Yeah.
Unajua mwezi Julai, kwa maana ya mwaka huu, wachezaji wawili walifariki kwenye ajali, Diogo Jota pamoja na ndugu yake Andre Silva, ambao walikuwa ni wachezaji wa mmoja wa Liverpool, mwingine anacheza timu moja iko Portugal, Ureno.
Sure.
Sasa walipofariki watu waliguswa guswa, walituma maua na vitu kama hivyo, lakini huwezi amini, miezi huu ni mwezi wa 8, almost mwezi mmoja mbele, wachezaji wa Chelsea the Blues wameshinda kombe la club bingwa kwa vilabu baada ya kuifunga PSG.
Yeah. Okay.
Baada ya kushinda kombe hilo wamepewa fedha pound milioni 87 kama zawadi. Walipopewa huo mzigo wakasema huo mzigo tunaugawanyaje? Of course sasa wakaamua euro milioni 11 ambayo ni sawasawa kama bilioni 3 na hivi, tuigawe kwa wachezaji ambao walikuwa ni 22. Kwa hiyo kimsingi ile bilioni 3 ambayo ilikuwa inaenda kwa wachezaji 22, wachezaji wakasema bwana sikiliza, tunaomba katika hii namba kwa maana ya wachezaji 22, uongozi utuongezee wachezaji wawili hapa. Uongozi ukawauliza wachezaji wapi, wakati squad hapa kuna wachezaji 22? Wakasema tuongezeeni Diogo Jota, tuongezeeni na Andre Silva, ambao kimsingi mmoja alikuwa mchezaji wa Liverpool, mwingine alikuwa mchezaji timu Portugal.
Bana.
Kwa hiyo uongozi ukasema dai bwana, jamaa wamefanya jambo la maana sana. Tuwaongezee kama ambavyo wanapenda. Kwa hiyo badala ya wachezaji 22 wakawa 24, majina yakaongezwa. Kwa hiyo familia ya Diogo Jota kule Portugal inakula milioni 139 kama za kifuta ya wanasema pole kutoka kwa wachezaji wa Chelsea, lakini pia
Say.
Wow.
familia ya Andre Silva nao wanakula kiasi hicho hicho. Ni
That's love.
Nice.
upendo kiasi gani kutoka kwa wachezaji.
Yeah.
Sawa,
That's love.
Yes, yeah.
hiyo nzuri mwanangu.
Kwa hiyo walichokifanya kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni ingekuwa wamefanya hivi inaonekana kama ni pole wameitoa, lakini kama wachezaji wangefanya hivi kwenye bata tungesema wame make it rain.
Yeah.
Yeah, okay.
Yani yes, wametoa mkwanja.
Yeah.
Kwa hiyo kama wangeiweka kwenye bata tungesema wame make it rain.
Rain. Papi, you good?
Papi, make it rain bro.
Make it rain, my brother. Ah.
In a respectful vizuri kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya kufanya kitendo hicho, maana yake ni mvua inanyesha. Kama mvua inanyesha hapo maana yake unazungumzia Rihanna pamoja na Jay-Z.
Yeah.
Wanahitaji mwamvuli sasa, kwa maana ya kuikinga hiyo mvua, kujizuia na mvua, lakini pia kuitumia ipasavyo.
Ndio.
Yo papi.
Ah, let's go. Aya, sawa sawa.
Yo.
Hiyo inahitaji?
Of course Umbrella. Rihanna na Jay-Z, Jigga, Sean Carter.
No. Asante, asante,
Dude fulani
Shusha dude moja, dude
asante.
hivi.
fulani la hatari sana. Of course we shine hata pale ambapo mvua inanyesha. When we shine we shine together. Au vipi bwana, kwenye radi, kwenye mvua, kwenye nini, kwenye nini.
Yeah.
Hivyo Rihanna alikuwa anamwambia Jay, lakini kimsingi alikuwa anamwambia mtu yoyote ambaye ni mtu na Bei wake na mtufule wake kwamba bwana sisi tuko kwenye mvua, mvua inapiga na hivi, when we shine we shine together, vitu kama hivyo, si ndio?
Na mtu kule wake. Okay. Kama utamu pia tunapata wote.
Yani ndio hivyo.
Let's go papi.
Uh-huh. Yeah. Rihanna. Good girl going bad. Take three. Action. Ho. No clouds in my stones. Let it rain. I hydroplane in the thing coming down like a Dow Jones. When the clouds come, we gone. We Rockefellers, we fly higher than weather, and G5s are better. You know me. In anticipation for precipitation, stack chips with a rainy day. Rainy day. Rainy day.
Rihanna weiwa.
Yeah. Hatari, hatari.
Umeona eh?
Wewe.
Yeah.
Kwa hiyo hapo maana yake ni mvua tu inanyesha. Mvua imetoka kwa Fat Joe, Lil Wayne na wengineo, Make It Rain.
Sure.
Uh-huh.
Mvua imekuja kwa Rihanna na Jay-Z, Umbrella.
Yeah.
Alafu kuna mvua moja lilinyesha kali sana la mtu mmoja anaitwa Pitbull, yuko na Ne-Yo, inaitwa Rain Over Me.
Chi. Hii sasa tuko bali.
Hilo mvua hilo ni noma.
Hii tuko bali.
Iko mbali.
Kifua wazi.
Wewe. Hey, yo papi.
Papi. Oya.
Let it rain over me. Bana, hapo ni Ne-Yo alikuwa anaomba bwana, mvua hebu lininyeshee mimi siku ya leo, usiku wa leo.
Uh-huh.
Afu yuko na Pitbull, mtu mbaya kabisa, au vipi bwana, Latino Mafia.
Ah. Noma.
Ilikuwa ni issue ya mvua tu siku hiyo. Sasa kwa nini nje ya chaki leo ya XXL ni issue za mvua?
Yeah.
Mvua bwana ni asilimia kubwa ya hali ya hewa ya Manchester. Yaani lile jiji la Manchester, asilimia kubwa, robo tatu ya muda wake kwa mujibu wa vyanzo vingi vya utabiri wa hali ya hewa, ni mvua inanyesha, radi, baridi na vitu kama hivyo.
Eh. Mhm. Mm.
Okay.
Baada ya hali hiyo kutawala Manchester, klabu ya Manchester City imeamua kutengeneza jezi za msimu huu, jezi ya tatu ambayo ina mandhari ya mvua na hali ya hewa ya Manchester.
Ina tone tone, tone tone.
Yani inatoewa ile jezi na tone tone, alafu zile tone tone zipo kwenye background kwa maana ya rangi ya grey. Yani si unajua wanakwambia Manchester pale ukiinua sura ukiangalia juu wingu ni la grey.
La Grey.
Unaona bwana, lakini mvua inadondoka anytime.
Okay.
Alafu kuna kwa pembeni kwenye mabega kuna kama rangi ya kijani ambayo inaonesha ustawi na vitu vinginevyo vya jiji la Manchester.
Okay.
Uh-huh.
Lakini mwisho kabisa wanasema kwamba pamoja na jiji hili kuwa na mvua asilimia kubwa, kuwa na radi, baridi na vitu kama hivyo, bado wachezaji wa klabu ya Manchester City wapo tayari kung'aa kwenye mvua na kufanya vitu vingi kwa ajili ya club kwenye mvua. Kwa hiyo ndio maana wameamua kuwatengenezea jezi hiyo kwa ajili ya kuwa motivate zaidi. Ni jezi ambayo ipo kwa washabiki wa Manchester City lakini pia na watoto.
Nice.
Kwa hiyo it's a creativity kama ambavyo XXL tunaongoza kwa ubunifu,
Yeah. Nice.
Bwana we.
ndivyo ambavyo Manchester City nao wako hivyo.
Yeah.
Wameangalia tu hali ya hewa ina nini, ina afford nini, tucheze nayo vipi.
Tuchezaje?
Kwa hiyo wameamua kushuka na dude kama hilo hapo.
Noma sana.
Yo.
I love the feeling. Hiyo ni kitu kizuri unajua.
Oh yeah.
Ubunifu na flow.
Ndio maana yake mzee.
Hapa mnataka kuambiaje timu za nyumbani?
Eh? Sasa hapa wanaweza wakaweka nazi hapo kwenye jezi. Basi tunavunja sana nazi. Mweka vifufu vya nazi.
Oh, lakini kwa unyama unajua.
Biashara za watu pia, mambo ya nazi.
Artistic way.
Yeah.
Artistic way kabisa. Noma noma noma.
Yeah, nazi inakaa.
Nazi nakaa.
Jua linakaa pia.
Jua linakaa.
Jua, of course, jua linakaa.
Jua sana.
Unaweza ukapiga jezi, mjezi fulani hivi kama Dar es Salaam hapa una yellow fulani ya jua jua hivi.
Kama afu naweka vijua vidogo vidogo hapa kwenye, yani unajua kuna namna inakaa.
Kwamba au mwanga fulani wa jua unakuja, unaona bwana miale vitu kama hivyo.
Sasa watakubali.
Lakini Bongo pia kuna mitufule wakali. Unawekaje hiyo?
Umetufule? Sasa pale ukiiweka pale.
Sasa watakubali.
Ile logo ya Kapa inatosha kaka.
Asante.
Wamiliki.
Oya, James, kabla tujamaliza naviona Ballon d'Or, Ballon d'Or.
Oh yeah. Ndio. Wanasema Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
Bayo.
Yes.
Ballon d'Or.
Ndio.
Wajua wale wanajifanyaga eti hela wazitaji.
Ballon d'Or.
Wanaziua Ballon d'Or.
Jamani.
Ndio.
Round hii inaweza kaenda kwa mtu mweusi.
Yes, kuna asilimia kubwa sana inaweza kaenda kwa
Okay.
Ousmane Dembele au?
Ousmane Dembele kwa sababu kuna kwa mfano kwenye ile orodha ina watu kama sita kutoka PSG, ambapo kuna wawili au watatu wana asili ya watu weusi kwa maana
Yeah.
Afrika.
Afrika. Ousmane Dembele, kuna Edue na mtu mwingine nadhani. Lakini pia Ronaldo hivi karibuni ambaye ni figa kubwa sana kwenye sports amekuwa akizungumzia vibaya sana hiyo tuzo Ballon d'Or, kwa ina ubaguzi nini, wanaangalia watu wanaowataka, ni kibiashara. Kwa hiyo yale maneno yalitokana kwa sababu last time alipewa Rodri over Vinicius Junior, na watu wakasema issue kumbe ni issue ya unatokea wapi, sio issue ya umeachieve nini.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa maneno haya ya Ronaldo na baadhi ya washabiki wengine, nadhani watoaji wa tuzo hiyo wanaweza wakasema no, this time twenzetu na Ousmane
Sawa sawa.
Mtu
Dembele, tuondoke na mtu mwenye asili ya Afrika.
Sawa
kutengeneza
Yes,
sawa.
credibility.
tengeneza hiyo credibility.
Kurudisha ile
Oh yes.
Kurudisha ile heshima yao.
heshima yake.
Na kwenye record kuna Mwafrika amewahi kuchukua, yani mwenye asili ya Afrika.
Au ngozi nyeusi.
Kwa kweli kwa ninavyofahamu mimi hapana. Sana sana Brazil kina Ronaldinho wamelamba sana.
George Weah.
George Weah, Jojo Pongwea, sina hakika sana, labda niangalie, lakini uhakika ameilamba kutoka Liberia, si ndio?
Joshua uhakika. Uhakika. Amelamba.
Yes, player la Liberia akichezea club za kadhaa za Italia, nadhani ndio huyo tu.
Yeah.